Naam, karibu tena. This is my channel. Don't forget to subscribe and press the notification button. Je, wajua siri hizi kuhusu Ziwa Tanganyika? Kama hujui, ungana nami kwenye kipindi hichi tena nikueleze mambo usiyojua kuhusu Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika linapatikana katika nchi ya Tanzania na ni ziwa lenye kimo kirefu zaidi na lina ukubwa wa pili Afrika. Ziwa Tanganyika lina hadithi nyingi na siri zinazochanganya na kutoa mstari wa fikra za kutisha. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba hadithi hizi mara nyingine zinaweza kuwa za kubuni au kuwa na msingi wa utata. Na kulingana hayo, nimeandika na nimefanya kwa kina utafiti na kujua siri ambazo zinawachanganya watu wengi na ikiwemo watu wa eneo hilo. Siri namba moja. Kwa mfano, hapa kuna siri kadhaa zinazoweza kuongeza msisimko kuhusu Ziwa Tanganyika. Namba moja, siri ya kwanza. Watu wanasema kuwa wakazi wa eneo hilo wanaamini kuwa kuna makaburi ya chini ya maji. Hadithi hizi zinaeleza kuwa makaburi yaliyozama chini ya maji Ziwa Tanganyika, na mara nyingine wenyeji wanadai kusikia sauti za kutisha za watu wafu. Namba mbili, mabaki ya zamani. Baadhi ya watu wanadai kuwa kuna mabaki ya vitu vya kale chini ya ziwa hilo, na haya yameibua maswali mengi zaidi kwenye historia na utamaduni wa eneo hilo. Namba tatu, viumbe vya kutisha. Wenyeji wa eneo hili wanaamini kuwa na wanasema kuwa hadithi za viumbe wa ajabu zinaweza kuwa zimezagaa zikihusisha viumbe wa majini wenye sura za kutisha ambao wanaweza kuonekana wakati wa usiku. Namba nne, makubaliano na ng'ombe wa majini. Hayo sijui kwa nini wanasema hivi, lakini wanasema hadithi zinaeleza juu ya watu ambao kwa makusudi au bila kujua wamefanya makubaliano na ng'ombe wa majini wanaishi chini ya maji. Hili halijakaa sawa, lakini wenyeji wa eneo hilo wanaamini hivyo. Namba tano, wenyeji wanasema kuwa kuna ishara za kichawi. Hili lipoje? Wanasema kuwa kuna imani za ishara za kichawi kama vile mwangaza wa kutisha au sauti za ajabu zinazoweza kuhusishwa na nguvu za kishirikina zinazoendelea kwenye ziwa hili. Asante kwa kutazama video hii hadi mwisho, lakini pia ningependa kuambia kuwa hii ni disclaimer kuwa katika kuziweka hizi hadithi katika channel yangu ni muhimu pia niwaambie kuwa hadithi hizi zina msingi wa utamaduni wa eneo hilo, na pia ninaheshimu hisia na utamaduni wa jamii za wenyeji wa Ziwa Tanganyika. Asanteni, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya subscription. Asanteni.